Jamii.
Top Plus TV 2026, tumejua, tunasema, tunabadilisha jamii.
Na mtazamaji wa Top Television, huu ni wasaa mzuri tena tunakutana hapa. Tupo mtaani hivi leo, tumekuja hapa kuweza kupiga story na bwana mmoja hivi. Punde nitakwambia ni nani ama utamuona kwa wewe ambaye upo na unatufuatilia kutokea Top Plus Top Television. Mimi Zuberi Mbu, karibu sana, twende sanjari kwenye haya mahojiano ambayo napiga story hapa na ndugu yangu atajitambulisha mwenyewe, sio muda mrefu kutoka hivi sasa. Eh bwana, habari za leo na mambo anasemaje?
Bwana salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo salama.
Kuna mtu ambaye leo hii anakuangalia hapa kupitia Top Television angependa kufahamu kwamba nipo na nani?
Bwana, kwa majina mimi naitwa DOKTA MCHONGO Kidali, bodybuilder, mtu mwenye nguvu za ajabu, mbavu. Ila majina rasmi ambayo tumepewa na wazazi naitwa Isa.
Mbavu. Na ni kwa nini ukaamua kujifanya kidali, yani kujiona mbavu?
Amna, hiyo ni aina ya content tu ambayo nafanya, ni uhusika ambao nimeamua kuuvaa. Kwa hiyo nimeamua nijipe jina hilo kutokana na kile kitu ambacho nakifanya. Haimaanishi kwamba kujiita Kidali kwamba mimi ndo ni Kidali, yani ile serious. Umeona? Kwa hiyo ni jina tu ambalo nimeamua kujipa, ni jina ambalo nimeamua kujipa kwa ajili ya kufanya sanaa. Yeah.
Kuna aina nyingi ya content na watu wengi huwa wanafanya. Kwa nini umechagua kufanya content za prank na ukaacha kufanya comedy, vichekesho na movie kadhalika?
Nilianzaga huko. Nilianza kufanya comedy. Nimefanya sana, hamna content ambayo mimi sijawahi kufanya. Mimi nilikuwa content creator wa kawaida sana. Kwa nafanya kila aina ya content, lakini mimi nafikiri ni Mwenyezi Mungu tu ndo ameamua nije katika upande huu wa kufanya prank, na mpaka sasa hivi nafanya prank na nitaendelea kufanya prank. Haimaanishi kwamba siwezi kufanya content nyingine, siwezi kushoot movie, siwezi yani mimi hamna kitu ambacho siwezi kukifanya kwa sababu nilianzaga huko, ila prank ndio imesababisha mpaka sasa hivi nimesimama hapa na naendelea kufanya. Sipendi yani kuwabadilishia badilishia sana mashabiki zangu kwa sababu wengi wanapenda nifanye prank. Kwa hiyo nitawabadilishia tu aina ya prank, leo nimefanya hichi, leo nimefanya hivi, ila ipo ndani ya prank.
Walio wengi wanaamini kwamba kufanya prank ni ngumu sana kutokana na yale matukio ambayo huwa yanatokea wakati wa prank. Jamii iliyokuzunguka hasa familia yako huwa wanalipokeaje ile wakikuona unafanya prank, umeenda sehemu umeanzisha ugomvi, mnapigana, wao wanaichukuliaje?
Mwanzo ndio ilikuwa na changamoto kwa sababu kifamilia ninakuwa yani vitu ambavyo navifanya mimi ni vitu vya hatari, umeona? Nafanya vitu vya hatari sana kwa hata familia yangu ni miongoni mwa vitu ambavyo wamevikataa sana, umeona? Lakini sasa kwa maisha ya sasa hivi ukisema ufuatilie familia kitu ambacho labda inakukanya, afu ukiangalia ni maisha yako, wewe ndio unajua umuhimu gani, advantage, disadvantage ambazo unazipata, umeona? Kwa hiyo inategemea, kwa akili yangu mimi ndio imenipelekea niwe mbishi kubishana nao matakwa yao wao wanaoyataka, alafu mimi nikajisimamia mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe kujiendesha, umeona? Kwa hiyo mimi haya ni maisha yangu, siwezi kupangiwa na mtu yoyote kufanya kile kitu ambacho yeye anakitaka. Ila nitawasikiliza, nitawaheshimu, lakini katika swala linalokuja ni sanaa yangu mimi, ni maisha yangu. Siwezi kusikiliza kila kitu ambacho familia yangu mimi inahitaji.
Kuna matunda yoyote ambayo umeyapata kutokana na sanaa hasa upande wa prank ambayo ukairudisha katika jamii au ukarudisha katika familia waone kile ulichokipata kutokana na prank?
Nimefanya vitu vingi sana. Kuna mafanikio mengi sana ambayo nimeyapata kupitia kile ambacho nakifanya mtandaoni, umeona? Na familia inaona kwamba kumbe kitu ambacho anakifanya tulikuwa tunakipinga, lakini ndio kitu ambacho kimesababisha amefanya hichi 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 na hichi, umeona? Kuna baadhi ya vitu vingi sana nimeinvestment, umeona? Nishawahi kuposti pia kwa watu ambao wanajua nimeinvestment kitu gani, na kuna vitu vingine nimeinvestment ila sitaki watu wengine wajue, umeona? Kwa hiyo familia yenyewe inajivunia kutokana na vitu vingi, kwa sababu hata katika vitu vyote ambavyo vinahusiana na familia na yashirikishwa. Kwa hiyo it means that kwamba wao wanajiuliza huyu anapatia wapi hela? Umeona? Jibu ni kwamba hela anazipata kwenye kile kitu ambacho anakifanya, ambacho wao mwanzo walikiona hakipo sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri hii sanaa hii ina matunda mengi sana. Yeah.
Kwa yule anayekutizama akatamani na yeye angefanya kama ambavyo unavyofanya, kuna ugumu gani kutengeneza prank ambazo unazozifanya?
Sawa, hapa nimekuelewa. Kwenye kitu chochote ambacho Unakiona ni kupitia kwa mwenzako, labda unahisi amefanikiwa kupitia kile kitu. Jua kuna changamoto nyingi sana ambazo amepitia mpaka wewe unavyomuona vile. Umeona? Sasa tukija katika swala la prank, prank ni maumivu. Yaani mtu yote ambaye anafanya prank lazima apitie maumivu. Angalia ma content creator wote ambao wanafanya prank. Yaani lazima utapitia maumivu kutokana na kile kitu ambacho unakifanya. Umeona eh? Sisi tunafanya kitu ambacho unamuigizisha mtu bila kujua. Hata sasa hivi anaweza kaja mtu akatuzingua hapa, sisi tukajua labda ni labda yeye kumbe ni mtu anafanya prank. Umeona? Mtu anaweza kaja tu ghafla hapa karibu interview. Umeona? Yeye anapokuja kuharibu interview inamaanisha amesacrifice maisha yake, hajui wewe umebeba nini, unajilindaje kama hivyo unavyonihost mimi, kukitokea labda changamoto mtu kaja anaharibu interview, huenda una kisu, huenda una bastola, huenda una kitu chochote ambacho kitakuwa ni self defense katika kazi yako ambayo unaifanya. Kwa hiyo yote ambaye anafanya prank ana risk maisha yake. Umeona? Ana risk maisha yake ili mradi afanye kitu ambacho watu wengi watakifuatilia, watu wengi watakipenda, atapata engagement kubwa katika kile kitu ambacho ana. Kwa hiyo mtu ambaye anatamani kuwa kama mimi, nafikiri inabidi yani aache vitu vyote, aamue kuingia mazima ni katika hili jambo kulipambania, kwa sababu sio rahisi kama anavyotegemea. Shida sio kufanya prank, shida ni utafanya prank gani ambao Watanzania wataikubali.
Aya, mtazamaji wa Top Television, mimi tunapiga story hapa na Kidali, Dokta wa Mchongo. Na imani tumeweza kupiga story mbili tatu, na imani pia vile vile umeweza kumsikia na kumtazama na kumuona kwa wewe ambaye leo hii ndo naweza kumfuatilia. Kuna chochote cha kuweza kumalizia kwa jamii ya mwana Top Television?
Cha kumalizia sasa, na vingi vya kumalizia sasa, cha kumalizia katika upande gani?
Wewe utawacho kwenye kazi yako pia ambacho unaweza ukatuzungumzia.
Mimi nawashauri watu kwa sababu sisi tunaomba tufikishe ujumbe kwa jamii, sio hivyo? Kwa hiyo mtu asiangalie matendo yangu ambayo mimi nayafanya, angalie ni ujumbe gani ambao naufikisha. Ni kitu kimoja sana ambacho huwa napendaga sana kukifikisha kwa jamii kwamba dunia sasa hivi tuliopo, yani tupo katika nyakati mbaya sana, umeona? Binadamu tunachukiana, hatupendani, tunafanya vitu ambavyo yani sio sawa katika jamii, hata katika vitabu vya dini. Kwa hiyo mimi nashauri sana ndugu jamaa pamoja na marafiki, lakini yeyote ambaye anajua amekuja duniani hapa, kuna lengo ambalo limemfanya aje duniani. Wote hapa tumeletwa kwa lengo la kufanya ibada, kumrudia Mwenyezi Mungu. Umeona? Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya ibada, hatujaja kwa ajili ya mambo mengine. Hivi ni vitu vya kupita, ila key point ambayo imefanya tuje hapa duniani ni kufanya ibada. Umeona? Kwa hiyo mimi nawashauri sana ndugu zangu, tufanye ibada kwa wingi, tumrudie Mwenyezi Mungu, kwa sababu dunia ya sasa hivi tuliopo ni dunia ambayo ina mambo mengi sana. Umeona? Hamna mtu ambaye anajua kifo chake kitakuja kwa aina gani. Kwa hiyo ibada ndio itasababisha sisi tufikie katika sehemu nzuri. Umeona? Kwa hiyo tufanyeni ibada sana. Tufanyeni ibada.
Haya, hayo ndio maoni ya kwake Kidali Dr. Mchongo, mtazamaji wa Top Television. Mimi niseme shukrani sana kwa kututazama wasaa huu hapa. Mimi naitwa Zuberi Mbu Azam Story. Nyuma kamera yupo Alfred Alphonse Sindani. Asante sana kwa uwepo wako na bye bye.
Tunabadilisha jamii.
Top Plus TV 2026, tumejua, tunasema, tunabadilisha jamii.